Tukawahi mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hivi sasa tunaingia kumi ya mwisho, na kumi hii ya mwisho ndizo hizi siku 10 za mwisho. Tutakana tufanye bidii kwa wingi na tujitahidi, kwa sababu tunatafuta usiku wa Lailatul Qadr. Lailatul Qadr Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameizungumzia katika sehemu mbili katika Qur'ani. Sehemu ya kwanza kuna sura mahsus imeshuka iliyoitwa, jina la hilo sura imeitwa Al-Qadr au Suratul Qadr kwa sababu ya usiku huu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema Bismillahir Rahmanir Rahim, inna anzalnahu fi laylatil qadr wama adraka ma laylatul qadr laylatul qadri khairun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajr. Pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja katika sura nyingine inayojulikana kama Suratul Dukhan. Mwenyezi Mungu asema Bismillahir Rahmanir Rahim, Hamim wal kitabil mubin inna anzalnahu fi laylatin mubarakah inna kunna mundhirin fiha yufraqu kullu amrin hakim. Katika hizi sura mbili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuangazia umuhimu wa hii usiku na kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alishukisha na kuiteremsha katika usiku huu wa Lailatul Qadr. Tuje katika sura ya kwanza ambayo ni Suratul Qadr. Bismillahir Rahmanir Rahim, inna anzalnahu, kwa hakika sisi tumeishukisha. Anzalnahu, ad-dhamir yaud ila al-Quran al-Karim, tumeishukisha al-Quran. Inna anzalnahu fi lailatul qadr, katika usiku wa al-Qadr, Lailatul Qadr. Na hii Lailatul Qadr Mwenyezi Mungu ametubainishia umuhimu wake. Ametubainishia umuhimu wake katika Suratul Qadr na pia katika Suratul Dukhan. Wama adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Hii usiku wa Lailatul Qadr, malipo na ujira na thawabu utakayopewa, utalipwa, utakuwa umemshinda yule ambaye aliyefanya ibada miezi 1000. Si ati hata kwamba mko sawa, hamuko sawa, wewe ni bora kuliko yeye yule ambaye aliyefanya ibada kwa miezi 1000. Miezi 1000 ni miaka 83 na miezi kadhaa, na wengi wetu hatutafika miaka 80. Mtume sallallahu alaihi wasallam abainisha ya kwamba ummatu Muhammad ma baina 60 wa 70, tuko baina miaka 60 na 70, wa qalilu man yatajawazu dhalik, na ni wachache ambao watakaopita miaka 70, lakini ummatu Muhammad sisi tutakufa wengi wetu baina miaka 60 na 70. Na Lailatul Qadr ni miezi 1000 ambayo ni sawa na miaka 83, 83 years na miezi kadhaa. Ikiwa mtu atafanya ibada katika miezi hizi tatu, katika miezi 1000, na mwingine akafanya ibada katika usiku wa Lailatul Qadr, mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu, aliyefanya Lailatul Qadr ana ajri zaidi. Kando na hayo, Mwenyezi Mungu aeleza umuhimu wa huu usiku. Ni usiku ambao malaika hushuka na Jibril ambaye alikuwa akishuka kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika usiku wa Lailatul Qadr pia yeye hushuka. Wama adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadr khairu min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr. Arruh anayekusudiwa katika aya hii ni Jibril alayhi salam, kama ilivyokuja katika Suratu Shu'ara, nazala bihi ar-ruhul amin ala qalbika litakuna minal mundhirin. Ar-ruh anayekusudiwa katika hii aya ni Jibril alayhi salam. Sasa katika usiku huu tukufu, kando ya kwamba Mwenyezi Mungu ametueleza nimeshukisha Qur'ani katika usiku huu, mwenye kufanya ibada katika usiku huu nitamlipa ajr na thawabu na malipo kuliko yule aliyefanya ibada miezi 1000 ambaye ndani yake hakuna Lailatul Qadr. Kisha Mwenyezi Mungu asema usiku huu Jibril atashuka kwenu ummatu Muhammad kama vile alivyokuwa akishuka usiku, alipokuwa akishuka usiku na mchana akimshukia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr. Kisha Mwenyezi Mungu asema salamun hiya hatta matla'il fajr. Kwa sababu malaika hushuka, mashaitani hukimbia. Mahali malaika huja hupatikana sakina, hupatikana tumanina, na pia mashaitani hukimbia. Na mashaitani kawaida yao wanapoona malaika hukimbia, kama ilivyokuwa Iblis alayhi la'natullah alipokuja katika sura ya Suraqa ibn Malik radhiyallahu anhu, akajifanya yeye ni Suraqa, akawa yuko pamoja na Quraish katika vita vya Badr, lakini alipoona malaika na Jibril alayhi salam alikimbia, akasema mimi naona yale ambayo msioyaona. Na hata pia wale wenye kufanyiwa ruqya, katika sababu ya majini, kama mtu amefanyiwa sihir na jini imemwingia au jambo lolote, au kwa sababu jini imemwingia kwa sababu ya macho ya watu, ni kwamba katika njia huyo jini hutoka katika mwili wa mwanadamu. Ni pindi yule raqi anaposoma Qur'ani, anapoisoma kwa ikhlas na anapoisoma kwa njia ambayo inayomridhisha Mwenyezi Mungu, njia ambayo inayofurahisha malaika, malaika hushuka na sakina hupatikana, na malaika wakishuka yule jini na shetani hukimbia. Ndipo unaona yule jini anachomeka na akiona malaika hukimbia. Ndio maana lazima katika majumba zetu tuepukane na sababu zenye kupelekea malaika wasiingie katika nyumba zetu. Miongoni mwa sababu malaika wa Mwenyezi Mungu wa rahma hawaingii katika nyumba yako ikiwa umebandika picha na umebandika kitu kwa ukuta yenye roho, picha ya mwanadamu, ama picha mtoto wako amepata certificate, ama picha ya mke na mume wa siku yao ya ndoa, ama picha ya babu yako aliyekufa. Hii hufukuza malaika ndani ya nyumba, na malaika ikiwa haingii, basi shetani huingia akatawala. Maashara almuslimin, usiku huu wa Lailatul Qadr ni usiku ambayo Mwenyezi Mungu hushukisha sakina na tumanina hupatikana na amani hupatikana katika usiku huu wa Lailatul Qadr. Haya mambo ndo Mwenyezi Mungu anatueleza juu ya Lailatul Qadr. Jambo la kwanza, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, Qur'an imeshukishwa. Jambo la pili, Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, mwenye kufanya ibada usiku wa Lailatul Qadr na mwenye kufanya ibada miezi 1000 ambaye ni miaka 83 na miezi kadhaa, yule aliyefanya ibada katika Lailatul Qadr ndo na ujra na malipo zaidi. Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr, ni usiku malaika hushuka na Jibril alayhi salam hushuka. Jambo la nne, Mwenyezi Mungu anatueleza juu ya Lailatul Qadr ni amani na salama hupatikana katika usiku huu hata yatla alfajr, hata asubuhi ipatikane. Sasa inapopatikana katika matla alfajr, katika sura nyingine Mwenyezi Mungu anatueleza umuhimu wa Lailatul Qadr. Tuje katika suratu Ad-Dukhan, Mwenyezi Mungu asema Bismillahir Rahmanir Rahim, Hamim. Hamim maana yake anaijua ni Mwenyezi Mungu. Hizi ni hurufu ambazo hakuna anayejua maana yake isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hamim, Alif Lam Mim, Alif Lam Mim Sad, Alif Lam Ra, Taha, Yasin, zote hizi ni maana hurufu ambaye Allahu a'lam bimuradiha, hakuna anayejua maana yake isipokuwa Mwenyezi Mungu. Kisha Mwenyezi Mungu asema wal kitabil mubin. Mwenyezi Mungu asema ameshukisha kitabu kilichokuwa wazi. Kitabu anachokusudia ni Al-Qur'an Al-Karim. Kitabu hiki imeshukishwa lini? Mwenyezi Mungu aendelea kutueleza inna anzalnahu fi lailatin mubarakah, katika usiku huu wa baraka ndo tumeishukisha hii kitabu ambayo usiku huu ni Lailatul Qadr. Na hii Lailatul Qadr kuna jambo ambalo la ziada Mwenyezi Mungu anatueleza what happens in Lailatul Qadr. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakah inna kunna mundhirin fiha, ay fi hadhihi al-laila, katika usiku huu wa Lailatul Qadr yufraqu kullu amrin hakim, Mambo yote ya mwaka mzima huandikwa. Yani katika usiku wa Lailatul Qadr, japokuwa Mwenyezi Mungu katika maratib al-qadar lazima tufahamu Mwenyezi Mungu ilmuhu azali, Mwenyezi Mungu anajua yaliyotokezea na yanayotokezea na yatakayotokezea na yale ambayo hayakutokezea, lau ingetokezea ingetokezea namna gani, Mwenyezi Mungu ajua. Ya'lamu Allahu ma kan, ma yakun, ma sayakun, ma lam yakun, law kana kaifa yakun. Hii ni ilmu ya Mwenyezi Mungu azali. Mwenyezi Mungu ajua mimi na wewe tulikuwa wapi jana, na hivi sasa Mwenyezi Mungu ajua tuko wapi, na kesho Mwenyezi Mungu ajua tutakuwa wapi, na Mwenyezi Mungu ajua lau hatungekuwa hapa hivi sasa, Mwenyezi Mungu ajua tungekuwa wapi kwa ilmu yake. Na ushahidi ya kwamba Mwenyezi Mungu ajua kwamba mambo yakitokezea, ikiwa hayakutokezea ingetokezea namna gani, ni katika Suratul Kahf. Mwenyezi Mungu alijua, akamwamrisha Khidr amuue yule mtoto. Kwa nini amuue? Kwa sababu baadaye Musa alayhi salam alipomuuliza kwa nini wamuua huyu mtoto, akamueleza baadaye kwamba huyu lau angekuwa mkubwa angekuwa sababu ya wazazi wake kuwa makafiri. Kwa hivyo kabla haijatokezea Mwenyezi Mungu yajua. Maashara almuslimin, hii ndio ilmu ya Mwenyezi Mungu. Na ilmu ya Mwenyezi Mungu katika jambo la kwanza Mwenyezi Mungu aliumba ni alqalam, aliumba kalamu. Kisha Mwenyezi Mungu akatoa amri akasema uktub, andika. Kalamu ikaamrishwa, ikaomba, ikauliza, ya Rabbi ma aktub, madha aktub, andika yale yatakayokuwa mpaka siku ya Kiyama. Sasa Mwenyezi Mungu ameandika kila kitu mpaka siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu, ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufundisha, anasema rufi'atil aqlamu wa jaffati as-suhuf, kila kitu imeandikwa yale yatakayotokezea. Kando na hayo, usiku wa Lailatul Qadr mambo huwa namna gani? Usiku wa Lailatul Qadr inapofika, kila malaika hupewa majukumu yake, kwa sababu malaika hawajui, lakini list ya watu watakaokufa mwaka mzima inapofika Lailatul Qadr, malakal maut anaambia hii ndio list ya watakaokufa mwaka huu mpaka Lailatul Qadr nyingine. Hii ndio siri ya Lailatul Qadr. Ndipo Mwenyezi Mungu asema fiha yufraku kullu amrin hakim, katika usiku huu wa Lailatul Qadr kila kitu hupangwa. Na Mwenyezi Mungu hupanga katika Lailatul Qadr mpaka asema Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, mwanafunzi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambaye aliyekuwa ni mufassir na aliombewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam yuinuka kuswali tahajjud, aona amewekewa mswaki wake, amewekewa maji yake ya kutawadhia, akiangalia nani amemfanyia hivi, anamwona aliyemhudumia namna hii ni Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafurahi, akamwombea dua, akasema Allahumma faqihu fi din wa'allimhu at-ta'wil, ewe Mola mfahamishe huyu mtoto dini, wa'allimhu at-ta'wil, na umfundishe maana ya Qur'ani. Ikawa Umar bin Khattab na wengine wakitaka kujua maana ya Qur'ani aya fulani, wanamrudia Abdullah ibn Abbas, wanamuuliza hii aya inamaanisha nini, ili hali yeye ni amiri almu'minin. Yote ni baraka za dua za nani? Za Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sasa alipofasiri aya hii, inna anzalnahu fi lailatin mubarakah inna kunna mundhirin fiha yufraqu kullu amrin hakim, katika usiku huu wa Lailatul Qadr Mwenyezi Mungu hupanga kila kitu. Asema inapofika usiku wa Lailatul Qadr Mwenyezi Mungu huandika na malaika wakapewa majukumu, nani atakayekufa lini, nani atakayepata riziki kiasi gani, nani atakayekuwa na uhai, na ni nani ambaye atakayeenda haji mwaka huo, hupangwa katika usiku wa Lailatul Qadr. Ikhwani fillah, Lailatul Qadr ni usiku wa khair na usiku ambao Mwenyezi Mungu huchagua watu. Mwenye kuwazinuka Lailatul Qadr atakuwa ni mwenye kupata fursa kumwomba Mwenyezi Mungu akisema, ya Rabb, katika khairi uliopanga mwaka huu nijalie na mimi niwe na fungu langu katika hiyo khairi, na katika mitihani utakayoshukisha ya mwaka huu, kwa sababu hatujui ilikuwa ni corona, miaka hiyo inayokuja hatujui itakuwa ni nini. Katika mitihani utakayoshukisha ya mwaka huu, ya Rabbi, utuepushe na hiyo shari. Usiku wa Lailatul Qadr ni usiku wa kusamehewa madhambi yako yote. Man qama Lailatul Qadri imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi.
Usiku wa Lailatul Qadr ni usiku wa kuachiliwa huru na moto wa Jahannam, kwa sababu hakuna usiku ambayo mwanadamu wanapata fursa ya kupata kuokolewa na moto wa Jahannam kama usiku wa Lailatul Qadr. Mwenyezi Mungu huandika, hutoa amri malaika wake, fulan fulani fulani na fulani, hawa si watu wa motoni. Allahumma ja'alna minhum ya Rabbi. Usiku wa Lailatul Qadr ni usiku ambao wa kuchuma khairi. Ukifanya ibada katika usiku huu, basi utakuwa umepata thawabu nyingi, khairu min alfi shahr. Kumalizia, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika Ramadhani kuna usiku, na hii usiku ni usiku wa khairi, na atakayekosa usiku huu na akashindwa kufanya ibada katika usiku huu, basi huyu ameharamishiwa, amekatazwa khairi. Tumomba Allah asituharamishie khairi ya usiku wa Lailatul Qadr. Allahumma balighna Lailatul Qadr. Allahumma wafiqna qiyama Lailatul Qadr imanan wa ihtisaba. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.